Hii ni Maisha Kamili kwa kufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Karibu tena mtazamaji wetu katika kujifunza Biblia kupitia mwongozo wetu. Mtu wa Mungu, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Mwenyeji wako ni mimi Geoffrey nikiwa na mtu wa Mungu.
Enos Mwakalindile.
Wote tukisema kwa pamoja karibuni.
Karibu.
Mtu wa Mungu, leo tuko somo la 8.
Na safari inaendelea.
Safari inaendelea. Tumetoka somo la 7 ambapo tuliona somo la 7 likituambia heri wenye kusadiki.
Heri wenye kusadiki. Ulitoka nani?
Mimi nilichotoka nacho ni kwamba tunakuja kuamini kwa kusikia, sio mpaka tuone. Sasa hivi Yesu hayupo, tutamuona wapi? Kwa hiyo sisi tumeamini kwa kusikia habari zake.
Haleluya, haleluya. Na la leo
Na leo tunakuja kuangalia somo linalosema kutimiza unabii wa Agano la Kale. Tunatimiza unabii
kutimiza unabii.
wa Agano la Kale.
Twende tuombe.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, jina lako takatifu litukuzwe. Asante Baba kwa asubuhi njema ya leo. Asante kwa sababu umetuleta tena tujadili, tujifunze tukiwa chini ya uongozi wako. Kaa nasi tunapoanza hadi tutakapomaliza, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Kutimiza unabii wa Agano la Kale.
Unabii wa Agano la Kale.
Haya, kuna fungu gani kuu ambalo tutatembea nalo?
Fungu letu kuu linatoka katika Yohana 5 mstari wa 36.
Si ni la kuweka hapa sasa.
La kuweka hapo.
Tujaribu.
Tujaribu.
Twende kazi.
Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana.
Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana.
Nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana. Kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Imekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Hiyo tupeane uwe homework hiyo. Hiyo ni ya kupandisha hapa sasa, ni ya kupandisha hapa.
Lakini
Bwana, hii ni kupandisha hapa. Anasema hii ni chemsha bongo.
chemsha bongo.
Basi nadhani fungu hili tukiunganisha na kichwa cha somo kutimiza unabii linaongea mengi.
Naongea mengi.
Lakini kuna maneno fulani ambayo tutahitaji kuyaainisha hapa mapema ili tuweze kuona mengi yaliyopo katika, kwa ufupi hata kidogo, kwa ufupi katika somo hili. Anazungumza habari ya ushuhuda wa Yohana.
Ndio.
Ulikuwa mkubwa sio mkubwa?
Ulikuwa mkubwa.
Yohana nabii, eh?
Yohana ni nabii.
Si mahali fulani Yesu anasema katika manabii Yohana ni mkubwa.
Katika manabii, ndio. Ndio.
Yaani wewe hata Musa ukimtaja, Elia ukimtaja, Yohana ni mkubwa. Kwa sababu alikuwa amekuja mwisho, lakini ni wa kwanza, kwa maana kwamba ndio wa kumtambulisha Yesu live.
Live.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu.
Wa Mungu.
Hiyo hayo maongezi utakuta katika kitabu cha Mathayo. Sasa Yesu katika fungu hili anasema eti 36 patano 36 anasema ushuhuda ndio nao mimi ni mkubwa kuliko wa Yohana. Mkubwa kuliko wa manabii. Ushuhuda wa kumshuhudia yeye ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu
Kwa hiyo yeye na Agano la Kale, ukiwasimamisha Agano la Kale na Yesu hapa anasema ushuhuda alionao ni mkubwa.
ni mkubwa.
Haya. Na amezungumza habari ya kazi. Kazi anazofanyaje?
Anazofanya yeye.
Anazozifanya eti ni kubwa kuliko ushuhuda wa Yohana. Nadhani masomo 7 yametajataja habari ya kazi zake. Hivi anazungumzia nini anapozungumza kazi? Kazi za Yesu ambazo zinamshuhudia yeye, ambazo zinazidi kwa ukubwa, zinazidi hata ushuhuda wa Agano la Kale.
Anasema kazi anazozitenda zinamshuhudia kwamba Baba amemtuma
Na yeye ni Masihi, mfalme aliyetumwa na Mungu kuja kukomboa Israeli na ulimwengu mzima.
na yeye ni Masihi aliyetumwa na Mungu. Ndio.
Kazi hizo kwa mfano
Kwa mfano kazi alizozifanya,
alizozifanya zingine mpaka anataka Si ndio walitaka mpige mawe kwa kuponya siku ya Sabato?
ameponya wagonjwa, Siku ya Sabato zinamshuhudia
Ndio namshuhudia. Sasa Agano la Kale nani, manabii wanasemaje kuhusu Sabato? Yeye anaponya siku ya Sabato. Hiyo kazi ni ndogo ni kubwa?
ni kubwa.
Maandiko kwanza au miujiza? Sasa sikiliza, sikiliza.
Naam, naam.
Tutaenda kuna mengi hapa yamejificha.
Mm.
Na somo la wiki hii tutaenda kuangalia kwa undani maandiko, uhusiano wa maandiko Agano la Kale na Yesu ukoje, kazi ambazo Yesu anazifanya na maneno ambayo manabii waliandika yana uhusiano gani?
Mm.
Yesu sasa hivi kwenye hili fungu amesema haya yake ni makubwa, kazi yake ni kubwa kuliko hayo maandiko.
Mm.
Kwa hiyo ukinukuu, usimnukuu, usiende haraka kumnukuu Yohana au Elia au nini kumbishia Yesu kazi zake. Anasema hizi ni kubwa. Sasa nishuhudie mimi.
Mm.
Vipi nikianza kufanya kazi hizo hizo za Yesu afu naniletea maandiko, naweza nikawa na ujasiri wa kuzungumza kama Yesu anavyozungumza hivi? Eti nikianza kufanya kazi za Yesu, kazi za Baba aliyenituma ulimwenguni, au wewe una utume?
Ninao.
Sasa nikifanya zile kazi za Baba alafu wewe ukaniletea mafungu ya manabii, aidha Agano la Kale au Jipya, kunishuhudia kwamba mimi ni fake, wewe utaamini hayo mafungu yanayoletwa au hizi kazi za Baba zinazonishuhudia huyu ni mwanangu, ananisemea, ananitumia, ananishuhudia?
Mm. Kazi za Baba zitakushuhudia.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzijua kazi za Baba.
Ndio.
Baba anafanyaje kazi na Yesu anafanyaje kazi?
Mm.
Umetaja mfano mzuri wa Yohana kipofu kuponywa.
Mm.
Baba si mtoa uzima?
Ndio.
Baba ni chanzo cha uzima.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu akifanya kazi za kutoa uzima ambazo ziliahidiwa au ziliahidiwa katika vinywa vya manabii, ipi ni kubwa? Ahadi ya utimilifu?
Timilifu.
Ukiwa na ahadi ni kwamba bado unasubiria, yani bado wewe bado hujapokea. Sasa utimilifu ndio wenyewe, ndio ukubwa wenyewe wenyewe. Kwa hiyo sasa bwana, mimi naomba Mungu atusaidie. Kuna vitu viwili tutakavyojifunza. Kwanza tutaona kwamba hizi kazi kubwa hizi zinabishiwa za Yesu. Zinabishiwa.
Mhm.
Ni kazi kubwa kabisa. Watu wanaenda kwenye maandiko kumtoa, kuzikanusha kazi za Yesu, kuzipinga na kuzinani kwamba ni fake.
Mm.
Sasa tunaenda kuangalia kwa nini kazi kubwa kama hizi Yesu anazifanya haziaminiwi au hazina uzito mioyoni mwa watu ambao wanazishuhudia kabisa, wanasema amefanya kweli. Unakumbuka somo lililopita wanasema kwa kazi unazozifanya tukupige mawe, lakini unajifanya kuwa Mungu, tutakupiga mawe. Sasa kwa nini huu uzito? Kwa nini ugumu huu? Kwa nini alikuja kwa watu wake lakini watu wake hawakumpokea? Kwa nini hakuaminiwa? Yohana 1:10. Kwa nini hawakumjua kama mwana wa Mungu, kama anafanya kazi za Baba na kazi zenyewe wanaziona? Kwa hiyo tutaangalia kwanza uhusiano wa maandiko yenyewe na Yesu, maandiko yanavyomshuhudia Yesu na Yesu anavyomshuhudia Baba yake kwa kazi zake. Haya ni mambo mawili.
Amina.
Una hamu?
Nina hamu sana.
Utarudi kesho?
Nitawahi.
Basi Bwana tubariki, tuombe.
Amen.
Naamini kabla tujaomba unabarikiwa na usomaji huu wa maandiko na tunakukaribisha kesho, lakini yasije yakatupata yaliyowapata wenzetu wanashuhudiwa kazi za Mungu hawazioni. Hebu tuanze kujikabidhi mikononi mwa Mungu tunaposimulia kazi hizi na manabii kama kina Yohana, tuweze kuwa na macho ya kuona na mioyo ya kuamini. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunajikabidhi kwako tukiomba utufundishe, macho yetu yakaangazwe na utukufu wako, tukiziona kazi zako tusizibishie, tukaamini na kupokea uzima na kupokea uweza na nguvu ambazo Baba uko tayari kutoa hata sasa kupitia watumishi wako, kupitia kazi zako zote zinazofanywa na mawakala wako. Fanya hivyo na kuzidi, kama ulivyofanya kwa wale waliompokea kipindi cha Yesu, ukawapa uwezo wa kufanyika watoto wako. Tupe nasi uwezo wa kumwamini Yesu na kufanyika watoto wako. Ni katika jina la Yesu, Amen.
Amen.